Nipo na mchungaji Simba, miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Simba ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Taarifa ni nyingi ambazo zimeendelea kuchukua nafasi haswa katika kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchungaji, upo vizuri?
Tuko poa kabisa, tunamshukuru Mungu.
Shwari?
Sana.
Shwari na Taifa Stars.
Si unajua timu yetu jana imetutoa kimasomaso.
Imetoa kimasomaso.
Unajua kuna watu wengine uelewa wao ni mdogo sana. Wana timu mpaka ishinde. Simeelewa? Kwa sisi tulipotokea na jinsi tulivyocheza jana, tumeimprove sana.
Tumeimprove sana. Tuanze na ile mchungaji. Yapo maneno ambayo yanaendelea kwamba hukuonekana kwenye Al Badil na unatajwa kama miongoni mwa wanachama msaliti ama miongoni mwa mashabiki wa saliti ambao wenzako wamefanya jambo kubwa na wewe hukuonekana.
Sasa shida inakujeje? Watu hawajaelewa. Mimi kila mtu ana plani zake. Umeona bwana? Plani yao kwa jinsi walivyo plani kwa wao ni sawa kwa wao. Ila kwa mimi na kwa ngumu. Kutoka aina ya imani mimi nilionayo.
Kwa nini?
Simeelewa? Ndio ugumu unapokuja hapo watu hawajajua. Al Badil na mimi ni vitu tofauti. Simeelewa ambayo. Sio kwamba mimi nimechukia nilichofanya. Jambo lilofanya kwa wao ni jema, ila kwangu mimi siwezi kufanya hiyo kitu. Simeelewa mpaka kutoka ninachokueleza. Kwa hiyo kitu kilichofanya wao sio jambo baya, ni jambo zuri. Ila mimi kwenye kushiriki inakuwa ngumu kidogo.
Lakini vipi kwa namna ambavyo umefanya kwa mashabiki wenzao, kwa kweli unaona kama ni mawazo ya namna gani?
Ni mawazo ya kusaidia Simba. Kila mtu ana mawazo ya kusaidia Simba. Na kila mtu anasaidia Simba kwa njia tofauti. Simeelewa? Mimi waga Simba naisaidia kwa ajili ya kuiombea. Na wao wameamua kwenda kupiga ibada kwa ajili ya kuisaidia Simba. Kwa kila mtu ana mfano, mimi naweza nikaitisha maombi ya kuomba na kunena kwa lugha, watakuja?
Kwa kweli sasa binafsi yako inavyotaka. Na yote atakuwa ni malengo ya kuisaidia Simba.
Kusaidia Simba. Watakwambia bwana, kwa imani yetu kunena kwa lugha si hatutaweza. Simeelewa? Kwa sababu mimi kuna siku nitaitisha maombi ya kunena kwa lugha tu. Basi kusaidia Simba. Kwa hiyo na wao wamefanya vile kwa upande huu, lakini wote lengo letu ni njia ni tofauti, lakini lengo ni kuisaidia club.
Kusaidia.
Kwa hiyo kitu kilichofanya kwa wao ni kitu kizuri. Tena nampa heko nani? Shabani Mpira Pesa amefanya jambo zuri. Kwa wao ni jambo zuri ya.
Maneno ambayo yanaendelea unayasikia kwamba mchungaji, pengine unalipi sasa la kuambia mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na hofu na pressure kwamba unaonekana kuwa kama msaliti?
Huyu sio usaliti. Yaani kama nilivyokufanulia hapo.
Sasa wewe unawaambia nini?
Wala sio na wasiwasi, kitu kilichofanya Shabani ni kitu kizuri kwa upande wao. Yeah.
Lakini yapo matukio ambayo utaungana na mashabiki wenzako wa Simba. Ndio hivyo sasa, naona natamani kujua kwamba
Kuna mambo mengine tutaungana. Umeona bana? Kama juzi ulivyoona kwenye dabi ya Simba ya mashabiki.
Mmekuwa kitu kimoja,
Tumekuwa sio tumegandamana.
mmeshikamana.
Yaani ni kushikamana na kugandamana. Kwanza mimi nilikuwa kwenye kitengo cha ulinzi. Umeona?
Security nimekuona pale.
Security, Na kwa nini nilichagua kile? Mimi nilichagua kile kitengo kwa sababu najua shida Simba ya Simba kubwa iko kwenye eneo la ulinzi.
Ulinzi ndio kuna shida.
Ndio kuna shida. Inaweza nikasema wewe mwenyewe.
Ukaamua usimamie pale.
Na matokeo mmeyaona. Hakuna hata sindano iliyodondoka ambayo ikuonekana. Ulinzi ulikuwa ni makini mno. Na ulinzi siku zote ndio unaosababisha timu ishinde. Mtu asikudanganye. Kwa mpira wetu wa Simba na Yanga. Simba na Yanga tuna mambo mengi, lakini ulinzi ndio umesaidia Simba kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo mechi ya kubwa itakayokuja, nimeomba viongozi nisimamie mwenyewe upande wa ulinzi.
Usimamie mwenyewe.
Upande wa ulinzi.
Kelele tumezipata kwamba mmewafanyia hujuma na Nabii Meja akasema kwamba umehusika kuweka dawa kwenye chumba cha kubadilishia nguo na umeona vitu vya mauzauza na wewe ukiwemo mmoja wapo.
Unajua pale mimi siwezi kufanya hayo mambo ya kishirikina. Mimi ni maombi na kusimamia ulinzi. Sema kamati zingine. Kamati, unajua kwenye hiyo ulinzi ni idara inayojitegemea. Kwa sababu kuna kamati tofauti tofauti. Inawezekana kuna watu walifanya hayo mambo, mimi sina uhakika. Lakini sidhani ni ule ulinzi uliokuwepo ndio uliosababisha matokeo ya Simba yakapatikana. Na hiyo mechi ya dabi itakayofuata, viongozi nimewambia niisimamie mimi mwenyewe.
Uwe kwenye kamati.
Tena ya ulinzi full. Na wakiacha tena wanafungwa. Sasa mtu umefungwa mara sita zote mfululizo, wewe usituki tu. Mimi nimepewa dabi ndogo tu nimesimamia timu imeshinda.
Umesimamia.
Sasa unataka nini?
Kwa hiyo pengine una kitu.
Wewe uliona siku ile watu walipopata furaha. Utafikiri tumechukua ubingwa wa ligi kuu.
Nimeshangilia sana.
Kwa sababu hivi vitu tumevimisi miaka mingi. Sio umeelewa mpaka hiyo. Kwa hiyo mimi narudia tena, mechi inayofuata nitaisimamia upande wa ulinzi. Sio umeelewa? Watanisamea sana wazee wangu wale. Naisimamia mwenyewe nikiwa na maana kwamba mimi sijapewa hela nisimamie. Moyo wangu na watu wangu waliokuwa, kwa sababu tulikuwa watu 15.
Tukajipanga na timu ikapata nini? Ikapata ushindi. Wao wanapeka mpaka na posho. Na timu inafungwa. Goli 5, goli 2, sio na nini na nini. Kwa hiyo mimi sitaki wanipe hata 100. Kamati yangu ile inaihamishia kwa wakubwa.
Taarifa zinaeleza kwamba Steve
Kwa kifupi tu nikueleze kitu kingine kwa hujaelewa. Jana nilikuwa uwanja wa Taifa. Nimeenda kutoa viungu vinne.
Jana ulisha kwenda kutoa vile ambavyo vinaisumbua Simba kupata matokeo katika, ilikuwaje?
Vile viungu nilikuwa nakwambia vile. Simba nimevitoa jana usiku. Nataka kuonyesha na picha. Unajua watu kuwaeleza tu hivi kwamba nani jana nimevitoa na hivi vitu huwezi kuviona, umeona bana, lakini nataka kuonyesha tu ushahidi kwamba jana Simba naipigania kuliko watu wanavyofikiria sana.
Onyesha picha pale share. Unaipigania Simba.
Utafikiri labda timu ya kwangu. Na kuna watu wanapata posho wala wahangaiki na hiyo vitu. Umeona bana? Hii ndio inaonyesha siku ile, hii inaonyesha siku ile ilivyokuwa busy hii.
Onyesha pale kwenye kamera. Toa sauti.
Hii inaonyesha siku ile ilivyokuwa busy hii.
Toa sauti alafu share kwenye kamera pale.
Umeona bwana? Nitakuonyesha na hiyo hapo, hiyo ya jana ambayo jana hapa nimeomba nikafanya kazi yangu. Kwa hiyo sio kwamba nawachongea hawa watu walioniruhusu, lakini ndio hivyo. Simba sasa hivi ndio mimi nimeamua kufa nayo mpaka mwisho.
Kufa na kupona.
Kufa na kupona na kupata matokeo kwa sababu ya Simba Sports Club, kwa sababu wana Simba wanaumia.
Share kwenye kamera ili watazamaji waweze kuona kwamba ulihudhuria jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kutoa vile vitu ambavyo vilikuwepo.
Ndio.
Ili mambo
Mambo asiwe mengi.
yaende vizuri.
Umeona hii hapa. Umeona hii? Uko ndani ya uwanja.
Toa sauti alafu share. Share kwenye kamera pale watazamaji wataona.
Umeona? Umeona hii hapa. Kwa viungu vinne nishavitoa.
Na hapo uelezee kwamba ulikuwa
Nilikuwa Benjamin Mkapa, nimeenda kutoa vile viungu vinne. Ila wewe huwezi ukaviona nimevitoa, lakini ndo kazi nienda kuifanya jana.
Ulihudhuria kwenye Benjamin Mkapa.
Nilienda mimi nikamwambia wewe njoo tupo mna mtu. Nilikuwa peke yangu.
Uliomba kuta meneja uwanja, ulimwambiaje?
Niliomba. Nimeomba. Mimi nimwambia nataka kufanya maombi humu ndani.
Akakubali.
Akakubali.
Kwa hiyo ukiingia maombi na kiroho ulitoa.
Kama nilitoa kila kitu hapa. Angalia uwanja ulikuwa mtupu hapa. Angalia uwanja ulikuwa mtupu.
Kwa uwanja hivi sasa upo salama.
Uko salama. Yaani sasa hivi ni sisi wenyewe tu.
Kwa wana Simba na mashabiki wa Simba watarajie furaha.
Uwanja hauna shida tena. Kazi namba moja, mimi kazi nimeianzia mechi ya mashabiki kuonyesha kwamba mimi naweza.
Kwa hiyo ulianza kazi.
Si unanielewa lakini nikamwambia hivi vitu niachieni mimi ndo najua. Siku zote kwa nanzarau. Juzi ikaonyesha sasa kwa mfano. Timu wakati tumeshinda. Wana Simba wamefurahi utafikiri tumechukua ubingwa wa ligi. Sababu wamemiss kuifunga Yanga. Tutafungoje na Yanga kila siku na watu tupo. Hata ile mechi na Azam ile ningeruhusiwa kuingia siku ile tusingefungwa.
Kwa hiyo umetangaza vita mchungaji, kufa na kupona.
Ndio hivyo ishatoa viungu. Sasa hivi uwanja uko salama.
Umeanza salama.
Na mechi tutacheza Benjamin Mkapa tunashinda.
Ambayo inaanza Benjamin Mkapa.
Mechi ambayo tutakacheza Benjamin Mkapa yoyote kuanzia sasa hivi pako salama. Hii nimeamua kusema hadharani kila mtu ajue. Na mimi nakwambia hivi, mtu akunisumbua mimi bado hajazaliwa.
Bado.
Wa kunizuia mimi nisifanye kitu nataka kufanya. Kitu nikiamua kukifanya nitakifanya. Mchome nisemeje wewe? Kwamba lazima atalala ndani. Alilala kulala.
Ile ulilitabiri mapema.
Ngoja kwanza. Nilikwambia atalala ndani. Alilala kulala.
Alilala ndani.
Sasa ukishindana na mimi jipange kweli kweli.
Ila bado hajaacha kuongea.
Kuongea sio shida. Umeona anavaa jezi ya Simba tena? Avae aone cha moto.
Jezi ya Simba hivi sasa hapa.
Sasa mwambieni sasa avae. Mimi kitu nikikivalia junga lazima kifanikiwe. Juzi nikamwambia hivi, hii mechi niacheni mimi. Wakasema mchungaji tumekuachia jezi. Nani mechi hii? Kwa nini mimi sina uwezo wa kucheza? Ningecheza ile mechi kama striker, nikasema hapana, kuonyesha mfano nasema upande wa security, kusimamia swala zima.
Lakini uko
Mbona nienda kushangilia ndani ya kizibao kile, kumbe sheria hairuhusu bwana.
Uliingia kwa furaha.
Aishangilia kwa security.
Na ulitabiri kuhusu Dr.
Kwamba kazi nimemaliza.
Mo kwamba ni miongoni mwa wachezaji hatari.
Ndio watakuja kufunga. Bwana kweli ulikumbuka. Nikwambia hivi mechi Dr. Bora atafanyaje? Atafunga.
Na ni wachezaji hatari ambao mnawategemea.
Sasa meja yeye sasa ataka jukwaa liitike. Pale na kweli ningekubali ile. Jukwaa lingefanya nini? Lingeitika. Sasa anafanya vile akaja akakosea. Daktari naye ikabidi aanze kukimbiza ule mpira.
Na ile imempa taharuki Meja sana kwamba anaonekana ni mamluki sasa.
Ndio kapeleka huko. Mechi za dabi hazishagi salama. Na kuna begi yani mechi na mechi za dabi zina
Si ya mashabiki wala ya wachezaji.
ndio utajua ukubwa wake. Ndio utajua ukubwa wake.
Yoyote kwamba haishi salama.
Meja kwa nini umetufungisha? Yaani ndio kitu kinachokuja hapo.
Kwa mechi ile ya mashabiki imekufa na Meja.
Lazima sio tafuta mchawi.
Kwa mchawi Meja.
Meja ndio anasema ndo kasababisha goli lifanyeje? Lifungwe. Maana yake nini? Mechi za dabi za Simba na Yanga hazijawahi kuwa rahisi. Zinakuwa na mvuto. Watu walijaa mpaka milango ikafungwa. Sio mpaka hivyo. Na watu wakawa na hisia. Zile hisia zinaonyesha jinsi gani ukubwa wa mechi yetu ya juzi. Wewe kuna hisia mtu anakuambia, "Ah, tumefungwa." Watu wengine wanalia. Sio nini? Utagundua kwamba ile mechi ilikuwa si ya kito.
Ya kitoto.
Hatujawahi kuanzisha, mimi sijawahi kuanzisha jambo au mimi Meja hajawahi kuanzisha jambo likakwama.
Sawa,
Tulia kwanza hiyo eneo hilo. Jambo ambalo tumeanzisha sisi hakuna binadamu anaweza kulikwamisha. Na ukijifanya utalikwamisha utakwama wewe. Mfano mimi nikwambia, kuna watu wamekuja wachokochoko, oh umoja huu sio nini na nini, kuna watu watapotea.
Kuna watu
Ndio natoa tahadhari hiyo. Kuna watu watafanya nini?
watapotea.
Watapotea na tukio hili. Hii tukio sio la kitoto. Watu wana hisia zao, watu wanatoa hela zao kwenye michango huko. Alafu mtu mmoja watatu anasimama kule anaanza kupinga, watapata matatizo.
Kuna watu wamesha.
Sisi tunataka tuunganishe nchi. Vijana wote tuwaunganishe kwa sababu tunataka tuende tukafanye Zanzibar matukio kama ya kuunganisha watu. Twende Mwanza, twende Singida, mikoa yote kuunganisha watu. Alafu mtu anazuia watu wasiunganishwe. Tutambakisha salama huyo?
Ni nani wewe?
Wapo wengi tu wanazuia tukio lisiende.
Ni mtu mkubwa.
Mpaka sasa hivi unamuona Meja anachukiwa kwa sababu kafanya jambo kubwa la kuweka watu pamoja. Sasa wale wanaona kwamba atapata nini? Yaani hawako kwa ajili ya maslahi ya kitaifa, wao kwa ajili ya maslahi ya mtu.
Sawa, mchungaji, natumai
Ngoja, hilo ndio la muhimu sana hilo. Hilo ni muhimu kutokana nini? Nchi tunataka tuitibu. Tuitibu vipi? Vijana waungane kwa kitu hiki kimoja. Sio, unaelewa mpaka hapo? Alafu mtu anakuja kutusambaratisha. Hatutamvumilia. Yaani hii ndio hiyo message uondoke nayo. Hatutafanya nini? Hatutamvumilia. Sisi tuko na serikali bega kwa bega.
mpo na serikali bega.
Na ndio maana unakuta sisi tumesajiliwa na serikali. Ni chombo ambacho kimesajiliwa. Yaani serikali inatutambua na certificate tunayo. Kwa hiyo wewe unacheza na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa, mchungaji,
Ngoja kwanza eneo hilo mpaka nikae sawa hilo eneo. Kwa hiyo ukicheza na eneo hilo utapotea. Wewe unatuona tumeenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya watu amefanya ndio mlezi wetu. Tukio hili amehamasisha limefikia hapa. Alafu mtu anakuja anataka kulivuruga. Atabaki vipi? Na muelewe kitu kimoja watu wengine hawajajua. Mkuu wa wilaya anasema badala ya rais. Rais anaweza akajigawa akaenda sehemu zote. Kwa hiyo kipande kile anaweka mtu, anaweka mtu, na kwa pale tumeongea na Mama Samia. Sasa mtu anakuja anataka atupinge. We. Hatutakubaliana nacho. Kwa hiyo moja huu tumewarange ili kila mtu Tanzania tuishi kwa amani, vijana wote. Ndio maana tutaenda Zanzibar, tutaenda Mwanza, tutaenda Mbeya, tunaratibu jinsi ya kuleza leo vizuri.
tulie kama mambo sawa.
Yeah.
Sawa, Steve Barker ameingia kikosini na taarifa zinaeleza kwamba aje na watu wake wote ili Selemani Matola ampishe pale kwenye benchi la ufundi. Hili unalizungumziaje?
Kwanza tumeona huyu kaja kwa upole, huyu ndio atakuwa bonge la kocha. Huyu Steve. Sio kaja kwa upole hivi. Hakuna watu waliomshabikia. Hata watu wa Simba wenyewe kama wanasikilizia. Huyu ndo atadumu Simba na atafanya mambo makubwa. Kwa sababu gani? Kwanza amekuja bila shamra shamra. Hakuna kocha hapa amekuja kwa shamra shamra kama Benchika.
Jina kubwa, alikuwa kocha mkubwa.
Jina kubwa. Alikaa.
Hakukaa.
Hakuna mtu ambaye alikuja hapa kwa udogo na kuweza kujulikana kama Fadlu, kocha msaidizi wa Mamelodi. Je, alifanikiwa kufanikiwa? Huyu aliyekuja sasa hivi atafanya makubwa ndani ya Simba. Kwanza kwa sababu kwanza watu hawana nani naye sana. Ndio mtu ambaye mimi namtabiria atakuja kufanya mambo makubwa sana kwenye matukio hayo.
Ili la Selemani Matola kwamba kumpisha sasa Steve hawe na mamlaka mwenyewe kwenye benchi pale, unalionaje?
Sio mbaya. Unajua ukishaona watu wanakulalamikia sana, unajua kidogo kuna shida. Watu wameanza kusema mengi, ni vizuri akae pembeni aje na mwingine tena. Kwa sababu wachezaji ambao ni wazoefu ambao wamekuwa makocha wasaidizi kwa Tanzania upande wa Simba kwa wengi, sio lazima yeye miaka yote. Aje mtu mwingine pale, aliplace akae na huyu mwalimu mpya, tuone mambo yabadilike. Sio kila siku wao wao wao. Ndio hicho kwamba tunataka kufanya.
Lakini unatarajia makubwa sana.
Tena makubwa ndio nikakwambia hivi, kocha anayekuja bila shamra shamra anafanya vizuri. Sio bora kocha wa Yanga aliyekuja. Kwani kuna mtu alikuwa na time naye? Mimi hata jina silifahamu, simfahamu. Lakini ndio unavyoona ndio anaenda hivyo. Ndio hivyo anaondoka hivyo. Ndio inavyokuaga, lakini kocha anakuja, kocha mkubwa amekuja, mbwembwe nyingi, ahadi nyingi. Huyo sio ni kama atatoboa. Kama Maximo kaja juzi hapa KMC, watu kwa mbwembwe wote unaona jamaa labda anaweza kuweka hata zile timu tano za juu vizuri. Cha ajabu mechi zote kafungwa. Kabishwa beki kaondoka. Sasa angalia kocha atakayemleta hapa. Tanzania kuna makocha ila sisi hatuwaamini.
Hamuamini makocha.
Hatuwaamini. Na hawa makocha wenyewe hawapewi kipaumbele kama wageni.
Kwa nini nyie msianze kumwamini Matola?
Nani?
Kwa nini nyie Simba msianze kumwamini?
Hata hivyo kaaminiwa miaka 8.
Kuwa kocha mkuu, head coach.
Ni kocha. Nikueleze, ni kocha miaka 8 kwenye klabu moja. Simba wana uvumilivu na waamini. Ushakuwa kocha msaidizi, wewe ni kocha tu. Kwa hiyo watafute mtu mwingine naye aje replace, maisha mengine yafanyaje? Yaendelee. Sio mtu huyo kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku. Yeah.
Kwa hiyo pengine kwa maneno kwamba aondoke ili Baka sasa hata kama akifeli Steve muwe na sababu za kumlaumu.
Sasa ngoja nikupe kitu kingine ambacho kitashangaza Tanzania. Tanzania inaenda robo finali kombe la shiriki, kombe la nani? La AFCON. Utabiri utoe kipindi kigumu.
Utabiri usitolee timu ikiwa imeshashinda. Huo sio utabiri sasa huo. Jana nilimuona yule bwana yule Davido.
Amebeti.
Si unaona? Ile Mtanzania ungemwambia hivi, ile mechi weka jiji. Si timu yake Tanzania haweki.
Singeweka.
Na hakuna anaweza kuthubutu.
Ni Baraka Mpenja.
Angalia hela aliyoweka ile. Hela aliyoweka. Kapata milioni karibu 200. Sasa kuna watu wanajua kuona mbele. Hii timu ya taifa leo jana ilivyocheza, kwa mara ya kwanza na timu ya taifa inafika langoni inamsumbua kipa. Tena wa timu kubwa. Kwa hiyo leo hii mtu kifikia tu anakuambia timu ya taifa ina improvement. Ni muongo. Tumeimprove sana mpaka tulipofikia. Sasa kuna watu wamekaa wao kwa ajili ya ubaya tu. Yaani ubaya tu, watu kuharibu ubaya tu. Kuna mwana nimeona asubuhi katoa post yake. Tena mtu ambaye anajulikana katoa post ya kijinga sana. Eti oh Gamondi kwa sababu eti kwa amekuwa kocha kwao. Kwa sababu kaondoka sema ah, pale hamna kocha sio na nini. Mimi ningekuwa mamlaka mtu kama unamtuliza ndani.
Namfunga.
Kwa sababu taifa tunataka tulivushe kwa njia hii. Mtu mwingine anakuja anapinga. Mtu anayepinga apinge kwa hoja, sio unapinga tu ili mradi tu unaonekana unapinga. Anaonekana hana maana.
Mchungaji, tumeongea mengi. Natumai next time tutakuja kuyamulika mengi sana pia.
Na la mwisho kabisa, tusiache kuiombea timu ya taifa. Ndio vitu vya msingi. Tuiombee timu ya taifa. Unajue si kwa sababu nimetembea nchi nyingi. Wenzetu bwana kuombea nchi yao. Kwanza hata ile kuvaa tu ile nani ya nchi nyingine. Tanzania ndio unashangaa mtu anavaa kofia ya Kenya, ya Uganda. Nchi zingine hawezi, wanapenda nchi zao. Watu wana uzalendo na nchi yao. Ukiwa mzalendo na nchi yako na Mungu anawekea baraka. Sasa wewe uko hapa unavaa kofia ya Bafana Bafana. Mwingine unaona anavaa ile kacha hapa ile ya Kenya. Lakini Mkenya hata siku moja haje kuvaa Tanzania. Hiyo kamwe haijawahi kutokea. Hata kama anatoka kijijini. Ile wabongo kama si nisemeje halo. Utakuta kavaa ile na mwingine kavaa t-shirt yenye bendera ya Kenya. Ah! Wala hana wasiwasi. Kwa hiyo sisi bado nikisema kujielewa nitasema nimesema vibaya. Yaani tunahitaji sana elimu. Watu waipende taifa lao.
Natumai umekuelewa mchungaji.
Waipende taifa lao na mkipenda taifa lenu na baraka Mungu anaziweka. Sasa wengine wana hawaipendi taifa lao. National team jana inacheza, mtu mwingine anasema hapo leo ni 5. Yaani mtu yani sijui sisi tumeumbwa vipi sijui.